Hapa ni BENJAMINI WILLIAM MKAPA ambapo Young Africans leo watavaana dhidi ya Medeama ya pale Ghana, na kama unavyoona hapa ni nje ya uwanja wa BENJAMINI MKAPA na mashabiki wa Yanga wakiwa wanaingia katika dimba hili la Mkapa, na mashabiki wa Yanga wakiwa wamependeza kwelikweli na jezi zao zenye rangi ya kijani, njano na nyeusi wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa BENJAMINI WILLIAM MKAPA. Lakini kumbuke kwamba msemaji wa Young Africans Ally Kamwe yeye alisema ya kwamba tiketi ya kuingia katika mchezo huu kati ya Yanga na Medeama basi ni jezi ya Yanga. Kama una jezi ya Yanga leo itakuwa ni rahisi kuingia katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Medeama, lakini kama hauna jezi ya Young Africans basi wewe baki nyumbani tu. Na unavyoona mistari hapo, mashabiki wakiwa wanaingia, asilimia zote ama asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamependeza na jezi zao za Yanga, ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamependeza na jezi zao. Yaani kile ambacho msemaji alikiongea Ally Kamwe na kile ambacho kinaonekana hapa mashabiki wakiwa wanaingia, basi unaweza ukasema ya kwamba mashabiki wa Yanga wamefata kile kile ambacho msemaji wao alikitaka, ya kwamba jezi ya Yanga ndio itakuwa tiketi ya kuingia hapa. Unyomi mapema sana hapa, muda huu ni mapema sana na mashabiki ni wengi sana wanaingia katika dimba la Mkapa kuhakikisha ya kwamba wanaenda kuipata ile burudani ya kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Medeama. Mchezo wa soka sasa hivi Tanzania ni moja kati ya michezo pendwa, lakini pia ni mchezo ambao unapendwa kweli kweli, na ndio maana unaona muda huu ni mapema, mashabiki ni wengi wakiwa wanaingia kwa Mkapa, lakini pia wapo wengine ambao wamefika bila jezi na wao wananunua jezi zao ili mradi waweze kuingia kupata tiketi hiyo ya kuingia kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Medeama. Kikubwa nikukumbushe tu, GSM tajiri mwenyewe alinunua tiketi zote za mzunguko. Yaani wale wote ambao wanakaa katika majukwaa ya mzunguko leo wamepewa nafasi ya kuingia bure kutokana na tiketi ambazo tajiri mwenyewe Gharib GSM alinunua tiketi hizo, na wale ambao wanataka kukaa VIP wao watanunua tiketi kama kawaida. Kwa hiyo unavyoona hapa ni mashabiki wanaingia, asilimia kubwa ni wale ambao wanakaa katika majukwaa ya mzunguko ambao tiketi zilishanunuliwa na tajiri mwenyewe Ghalib GSM. Mashabiki wa Yanga mapema wameitika BENJAMINI WILLIAM MKAPA katika kushuhudia mbungi hilo, ama tunaweza kusema ya kwamba mchezo huo mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu kati ya Young Africans dhidi ya Medeama hapa BENJAMINI WILLIAM MKAPA. Nyundo zinatosha. Kwa hiyo ngapi?
Ukinunua jezi ya shilingi 10,000, kile umekatia kwa shilingi 10,000, ndio ujue kwamba Yanga tuna akili. Sisi hatuna sio mambumbumbu kama alivyosema Lage. Ushaelewa? Lage aliwaambia ni mambumbumbu. Kwa sasa sisi tuna akili zetu, na ndio maana tumesema kwamba kiingilio GSM kanunua na bado ameleta zawadi ya jezi. Ziko hapa taifa ambao hana jezi, na kama mwana Simba naona kwamba ataona ugumu kuingia, nunua jezi ya shilingi 8,000, atenda hata kumpa zawadi baada ya mechi kuisha.
Mzee wa mashuka, mwana Simba avae jezi ya Yanga?
Anaweza kuvaa.
Inawezekana hiyo?
Huu ni uzalendo, tupo kitaifa. Ushaelewa? Mimi jana nilivaa skafu ya Simba kwa sababu nilikuwa niko kitaifa, kwa sababu tuna bendera ya mama. Unasikia? Tuna bendera ya mama Samia, na leo tunapokea hela ya mama Samia, na jana wamepokea hela ya mama Samia. Kwa hiyo sasa kama tupo kizalendo kwamba na wao wavae jezi waingie uwanjani kwa ajili ya kwenda kutazama burudani.
Wanakwambia kwamba leo mwananchi utoboi.
Unani?
Wanakwambia leo utoboi.
Mimi labda sijatoka Sumbawanga. Labda nitakuwa ni mfipa wa kuchomekwa chomekwa. Kama ni mfipa original, mimi nakwambia natafuta pointi 3 na magoli mengi.
Wewe bwana, wewe ni mzee wa utabiri, tumekuzoea hivyo. Mtu tabirie bwana mechi ya leo. Leo tutabirie magoli mangapi, lakini goli la kwanza ataanza kufunga nani?
Hapo sasa kwenye kufunga nani, nishasitisha hiyo huduma. Huduma hiyo nimeshasitisha. Ila sasa hivi mimi nasema kwamba kuanzia goli 3.
Uhakika goli tatu, uhakika. Uhakika goli tatu, ila kwa nani anafunga na nani anamaliza, hiyo ishabaki kwa siri yangu.
Tuweke mahesabu yetu kwamba Yanga lazima tatu zifikie.
Yanga anatoka na pointi 3, yani kwanza kuanzia goli tatu.
Kwa hiyo kuna tatu kwenda mbele.
Kwa sababu mpaka sasa hivi bado na mawasiliano. Nikishamaliza mawasiliano nitajua kwamba na imani kwenye saa 8:30 hivi nitakutafuta mwenyewe, sako nitafuta, nitakutafuta mwenyewe, hata kwa simu nitakutumia message.
Hivi nafasi ya Yanga kwenye grupu lenu unaiona?
Kwenye
Kundi lenu unaiona nafasi ya Yanga?
Sisi wananchi mashabiki wa Yanga Africa Sports Club, timu ambayo ilianzishwa na Nyerere, ambayo ndio timu ya kwanza Tanzania, ambayo nimefundisha vilabu vyote mpira. Ushaelewa? Yanga 35 ndo tukamzaa Simba 36, ndo vilabu vingine vikafata. Ushaelewa? Nasema hivi kwamba sisi uchu wetu ulikuwa ni kwenye hatua ya makundi. Sisi tumeshaimaliza hatua ya makundi, kimebaki ni kelele cha wachezaji. Wachezaji wanafika mpaka fainali. Wachezaji wanafika mpaka fainali.
Wachezaji au Yanga inafika mpaka fainali?
Wachezaji si wanatumika nembo ya Yanga? Wachezaji kielele chao kinawatuma mpaka fainali. Yaani sisi ilikuwa ni makundi, ila lakini wachezaji Sisi hatuna neno, ila lakini wachezaji wamesema tuna uchu wa kombe.
Hata mkitolewa hapa sawa.
Wachezaji wanatuletea kombe hapa. Kwa sasa kwamba sisi wananchi tuendelee kusubiria. Siku sio nyingi, tunachukua pointi 6 hapa, tunakuwa na pointi ngapi? Tunakuwa na pointi 9. Sita hadi tushafuzu. Al Ahly ajipange mechi ya mwisho.
Mbona tuzungumzie kidogo hapa nilichokwambia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe, kama huna jezi usije kwa Mkapa. Kama shabiki wa Yanga, kauli hii unadhani iko sahihi?
Kila mtu na prospo yake ya utangazaji na usemaji wake. Ushaelewa? Wale walikuja na msemo jana, bahati nzuri jana nimebahatika kuonana na Ahmed Ally. Akanipa sababu za kuwaita Misso Misondo. Jana sikufichi, na nimepiga naye picha, na ukiangalia kwenye akaunti zangu nimemposti. Niko na Ahmed Ally jana, nimebahatika kuonana naye. Akasema hivi, jana alitumia akili kwa sababu walikuwa washamkataa. Mbagala walimwambia Mbagala walimwambia nenda kumpiga mawe.
Walikuwa wamemkataa nani? Ahmed Ally.
Sasa anatumia akili gani? Akaamua kumchukua Makonde mwenzie. Misso Misondo. Yule si mtu na mdogo wake. Kwa akasema kwamba bwana, hebu naomba uje unitetee huku. Ushike akili za watu. Kwa Ahmed Ally ameshika akili za mashabiki wa Simba. Kwa Mbagala wote walitulia baada ya kumwona Misso Misondo. Kwa na maana kwamba sisi hiyo ndo tekniki yetu ya kujaza uwanja. Lakini baada na Misso Misondo, lakini uwanja ukawa empty. Ila sisi hiyo ndo tekniki yetu. Hiyo ndo kauli mbiu yetu kwamba GSM akasema kwamba nanunua tiketi, nendeni mkaujaze uwanja, vaeni jezi ya Yanga, nunua jezi shilingi 8,000, nunua jezi shilingi 10,000 za msimu ule. Kama unaona ya msimu huu utakuwa una hela, lakini jezi zinapatikana kwa bei yoyote utakayoitaka wewe.
Wanakuambia kwamba shabiki wa timu kubwa huwezi kuingia uwanjani bure, lazima uichangie chochote timu yako.
Kwa sisi Nisikiliza nikwambie, sikiza.
Yanga kweli mashabiki wako kuingia bure kwa Mkapa?